Wanamuziki mahiri kabisa kutoka South Africa, Mafikizolo. Tumewaleta hapa nchini Tanzania kwa lengo mahususi kabisa. Siku ya leo tunazindua huduma yetu ya mtandao wa kasi ya 4G na wenyewe kama wanamuziki wataperform kwenye uzinduzi huu kuanzia siku ya leo jioni muda wa saa 10 kwa kushirikiana na balozi wa Vodacom Tanzania Diamond Platnumz. Na vile vile sio kwa kuperform tu siku ya leo, hapana. Siku ya kesho tuna tamasha lingine tena mjini Dodoma. Tamasha hili linaitwa Vodacom Kichuo Zaidi. Vodacom Kichuo Zaidi ni haya haya tu mambo ya mwendelezo. Tunataka kuwaonyesha kuwa Tanzania na vile vile tunataka kutoa huduma mbalimbali kwa wanafunzi wa vyuo vikuu. Kwa hiyo siku ya leo Diamond atakuwa mwongeaji mkuu kuhusiana na swala hili zima la tour na kwa nini hao wamekuja, kwa nini wanashirikiana nao. Kwa hiyo yeye ni kama balozi wa Vodacom ataongea hayo.
Kwanza kabisa tuombe radhi kwa kuchelewa kwa sababu najua tena mambo ya mjini kidogo sometimes anakuwa anachanganyaga. Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu tumefika, tuko salama na tumekuta wote. Cha muhimu kabisa si ni wanamuziki, tunafanya muziki, lakini mbali ya kufanya muziki ni tunafanya mambo tofauti tofauti. Na hapa juzi kati tumeachia nyimbo Mafikizolo akiwa ameshirikisha mimi Colours of Africa, na wakati umbali na kwamba tuko katika kufikisha, kwa sababu tunapofanya kitu tunataka kifike kwa wananchi wote, kila mtu afike na aisikilize na ujumbe na vitu vingi, kwa sababu nyimbo haizungumzii tu kama burudani tu peke yake, lakini katika kudumisha tamaduni zetu. Ndio maana tunazungumza Colours of Africa, na maana tamaduni zetu za Kiafrika katika nyanja tofauti tofauti. Lakini tunashukuru Vodacom kwa sababu wamekuwa moja kwa moja wanahakikisha kwamba ili swali linakuwa jepesi kupitia internet yao mpya ambayo tumeizindua hii yetu, maana mimi ni balozi, internet yetu ya 4G ambayo rasmi tutaizindua leo, ambayo hiyo ndio inarahisisha hata nyimbo hii kuiona kirahisi. Ukiingia katika YouTube unaweza kuona kirahisi kabisa nyimbo hii na kupata. Kama unavyojua ulimwengu wa siku hizi umekuwa kidijitali zaidi, kila kitu kinakuja kidigital. So kupata katika sekta tofauti tofauti, kudownload na kila kitu, Vodacom wameweza kurahisisha hilo. Na kwa sababu tuna support na tunathamini watu ambao wana support muziki, wana support burudani na vitu kama hivyo, ajira kama hizi tunazojipa wenyewe, tukasema sio mbaya kuwa hapa, na ndio maana Mafikizolo pia wako hapa kwa sababu ya uzinduzi rasmi kabisa 4G, ambao balaa lake la kwanza tutalifanya leo rasmi. Baada ya hapo tutaenda kesho, tutakuwa Dodoma UDOM pale kichuo chuo, jua tena mambo ya vyuo yanavyokuwa, watoto wazuri nini. Yeah, so tutalukubika nao pia kwa pamoja, na imekuwa muda mrefu sana sijawahi kufika Dodoma, ndo mara yangu ya kwanza, na naamini pia hata Mafikizolo hawajawahi kufika, na naamini hivyo hawajawahi kufika ndo mara ya kwanza, so tutegemee kitu kizuri. Lakini cha muhimu kikubwa zaidi ni kwa kuwashukuru sana Vodacom kwa sababu sio kila mtu anaweza akafanya hivyo, na ukizingatia kama hii tunaweza kuifanya ni free, right? Yeah, ni bure kabisa tunaifanya kule Dodoma katika kuweka watu karibu na watu walitamani kutoa, na mimi hawajawahi kuona na muda mrefu sasa sijawahi kwenda Mafikizolo na kadhalika. So unapata huduma nzuri kutoka Vodacom, lakini pia na kuwekea watu wako karibu zaidi. Nafikiri niko vizuri.
Yes.
Mambo ipi Tanzania. We are Mafikizolo and we are very excited to be here. It's our third time, if I'm not mistaken, here in Tanzania. I remember the very first time we came to Tanzania, the love of the people, the warmth of the people, the hospitality. It was something that we took back home, to say we've been touring Africa and we've been to Tanzania. What a wonderful and a beautiful people, most loving and very warm people. So we are happy that we are back here in Tanzania. And this time around, we are here to promote a single that we did with Diamond Platnumz and DJ Maphorisa. Our vision and our mission as Mafikizolo is always to focus on the continent of Africa. And when we did our Reunited album, we said we're dedicating this album to the whole continent of Africa. When we released our single Khona, Happiness, and Chelete with Davido, it was always our vision to unite Africa. But we never had a song that really talks about African unity.
And the first person that we thought of to collaborate with on this particular song that will have not, it is not just a song that people will dance to, but it will be a song that promotes African unity. And we felt that the right person to work with would be Diamond Platnumz, as he goes by the name of Simba, the lion. Hakuna Matata. So we were really introduced by Diamond Platnumz when we were working with Davido. He told us a lot about Diamond Platnumz, and we said to ourselves, when we do another project, because we still continue to feature different artists in the continent, we will work with Diamond Platnumz. So I would say, Colours of Africa is a single, but it's more like a movement that really encourages unity in Africa, unity amongst artists, collaborations among artists, but also filmmakers, also politicians, also business people. We see Africa as one thing, and if wishes were true, we would wish for Africa without borders. So we're very excited to be here in Tanzania to promote our single, and we're performing tonight, and we'll also be performing tomorrow. So we're very excited.
Yeah. Hello. Yeah, like Theo said, we are very excited to be here. And this time in a different way, because the other times we would come through and perform as Mafikizolo. So now, and every time we come through, people will say, who would you like to collaborate with in Tanzania? Who would you like to collaborate with? And we had always said Diamond Platnumz, because that was the name that we knew. And we were lucky enough that when we were both nominated for the Mamas, we got to meet each other and we spoke. And we loved the idea. We both loved the idea of working together, Mafikizolo and Diamond Platnumz. And I remember there's a song that we did on our previous album. At the time, the only word we knew of Swahili was Nakupenda, and we fell in love with the word Nakupenda. So we decided, oh, we're going to do a song and we're going to include Nakupenda, because we believe also that Swahili is such a beautiful language, but also Nakupenda, it's such a big word at the same time. It speaks about love, and that's where I think the idea grew and the idea began of collaborating with a Tanzanian artist. And we're very excited about the collaboration. We're excited about the performance today and tomorrow. And tomorrow more especially because we'll be performing for the public and they'll be seeing us on stage together for the very first time. So we are excited, yeah.
Yeah. We are truly excited because not only does the relationship start from here. I mean, politically, South Africa and Tanzania have always been together. During our political challenges that we had, most of our people and our leaders made Tanzania their home, and even some, some even stayed here, some even had children here, some even had families here. So our relationship with Tanzania comes a way, way, way long back. And like Nhlanhla was just mentioning the word Nakupenda, the first time I heard the word Nakupenda was through a song by Mama Miriam Makeba, when she was doing a song called Malaika, Nakupenda Malaika. Mama Miriam Makeba also was in exile in different places, you know, that's our role model. We call her Mama Africa, and as a role model, and the late Mama Miriam Makeba is one of our inspiration in South Africa. But like I mentioned before, the relationship doesn't start now. The relationship comes way, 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 way back. And we're very excited to be back, raising the flag of South Africa and continuing to encourage African unity and work relationships amongst everyone in the continent, yeah.
And to add it on that, I just want you guys to understand that the place that we're going to do it for public is the place that I'm 100% sure they wouldn't be afforded to pay Diamond and Mafikizolo. That's for sure. And the entrance, if there would be a show, they wouldn't ever afford it. So to have Diamond and Mafikizolo for the first time there, and the entrance is free, it's just like,
Something big.
Yeah.
Something big.
It's a good thing, it's a very good thing because it's all about the people, and sometimes it's not about, that you're doing it for the love, you're doing it for the love of the people and the support of the people. I'm really very grateful for the team, Diamond team and Diamond himself, to put together such a big show for the people and for free, so that the people can come and enjoy and experience. Because like we said, the song also encourages African unity. So what a way to go out there, speak about unity, speak about love, speak about working together, and perform for people for free. Sometimes we have to do things like that, go out there and celebrate with the people and show that we care. Yeah. So big up to the team and everyone.
Kuna swali?
Questions?
Hamna.
Waimbe kidogo bwana.
Labda tu.
Waimbe kidogo kwanza.
Ha?
I have a question for Mafikizolo. My name is Freddie from Bongo5. Colours of Africa speaks about the unification of Africa and its beauty. On your own opinion, how has so far Africa united musically?
Music has always been a source of unity, has always been a driving force towards any socio-economic or political message that needed to be spread across. One thing about music is that even if you don't understand the language, but it comes through you, you know. Music right now has evolved with other channels coming through, like your DSTV and all that. Now we can go to the same nominations on the Mamas. In South Africa, they play African music. Everywhere, African music is being played, unlike before, whereby we never had the opportunity to listen to certain music. But nowadays, we're speaking one language. I would know of an artist in Burundi like I didn't know before, and an artist from Somalia or Ethiopia who wouldn't have known about Mafikizolo. Now they know about Mafikizolo. So I would say, during these times, we're very fortunate that we're living in an era whereby now we are very exposed to all kinds of music. Yeah.
They just want you guys to sing a little bit about this song. So you guys can you guys do that?
Oh, the one I hear, so a verse from each.
Just a little bit.
Get a verse. Get a verse.
Ba batla re opele?
Yeah, get a verse. Okay, I'm going to try to do my verse. It's in the morning, and you know artists in the morning, they don't sound good.
No.
And there's no excuse. It goes something like this. Ngibone Afrika javeli ngoma yethu mina wewe. Pondo chini, Africa get down. Tondo chini, mina wewe.
Yeah.
Chukua basi nawe.
Ah, mkononi nandala aro nishushie na nyagi niamshe alolala. Mdogo mdogo jasho futia tambara ebakita mwendo wa bakadi mixa mbuzi wa kafara. Utaipenda kwa nini ngoma yetu, angoma yetu Afrika, ngoma yetu, angoma yetu, tucheze ngoma yetu.
Hish. Hush. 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 Hush.
Hii hapa.
Tukutane wapi?